Walikuja toka alfajiri mpaka saa 7 za usiku, wakarudi wakaja zao. Ukasema kutakuja hapa na hujaja. Na wenye shamba walisema serikali iko kwenye mikono yao, waikupata kwenye kiganja, hakuna mvua yote atakuja hapa akafanye.
Ili ndo lipi? Ndo lile ambalo lilisema yule ile ndani, ndo ile heka.
Watu wakakaa wakarejea tena, walikuja tokea alfajiri mpaka saa 7, wakakukuta wewe Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahamud,
Aha, ndio.
na wakaeleza, ukaambia nitasikia na nitafuatilia.
Si ndo lile la heka 3 au si hilo hilo?
Mpaka hii leo, mpaka hii leo hilo, mpaka hii leo hujaja.
Asante, asante.
Sasa hapa hawa watoto wanatudhulumu, miji yetu wanatukatia, nyumba ishavunja, foundation ishaharibu, na anatuambia hata bado na sisi atatuondosha vya Mungu wa dunia.
Aha,
Mwanamke aliondoka mwanzo alitumia shamba ambalo lilinunuliwa. Shamba lile na mie nimo na nimejenga fundesheni.
nakumbuka
Panapo fundesheni ndo palipojengwa banda. Leo hii uwezo wangu mdogo wa kununulia wanangu fundesheni, na wanangu washakuwa wakubwa, tunataka tuijenge ile fundesheni. Na kila siku mheshimiwa nakupigia simu, njoo uangalie. Sasa tukenda jenga kule tunachinjana sasa. Maana yale makubwa tunapeleka kule, tukirudi si hatuna pesa, wao wanazo. Kule wakifika wanazipeleka pesa, wanatiliwa mambo mazuri, si tunaachwa kando. Lakini ukija huku si tumeshinda.
jambo lina hukumu ya mahakama, hawasemi tu.
Mheshimiwa, tufanyie kazi, tunataka tujenge, wanetu wajenge. Wanakwenda baharini wakipata hiyo 200 hawana pesa ya kununulia kiwanja, na maana shanunuliwa wajenge.
Mama yangu, niseme tu kwamba kuhusu hiyo shamba ambayo ni eka, hiyo shamba ilikwenda mahakamani, kwa maana kulikuwa na kesi mahakamani. Kunapokuwa na kesi mahakamani, hukumu inayoweza kuchukua nafasi ya juu ni maamuzi ya mwisho ya mahakama. Namna ya kutengua maamuzi hayo ni kukata rufaa kwenye ngazi ya juu. Kama ilihukumiwa mahakama ya wilaya au mahakama ya kwanza ya mwanzo, nenda ya wilaya. Ikikosa mahakama ya wilaya, nenda ya mkoa. Hukuridhika ya mkoa, nenda mahakama kuu. Hukuridhika mahakama kuu, inaishia kwenye mahakama ya rufaa. Hoja iliyokuja kwenye jambo hili, hukumu iliyopo inawapa nafasi wale wengine, sio hao wenye viwanja. Tulichokuwa tunataka kukifanya kwao ni nini? Wenye viwanja tunawasaidiaje? Ndio hoja iliyopo. Namna ya kuwasaidia ni kuomba huruma ya mahakama. Hatuna hukumu nyingine sisi tunaweza kutoa. Huruma ya mahakama inatokana na nini? Pande hizi mbili zifikie mahala ziweze kukubaliana au tuende kwenye mahakama ya rufaa. Ndio hichi ambacho wanakisema hapa. Wanachokisema kwamba wale wenzao wana pesa. Sasa mimi sina hakika kama huko mahakamani wamepewa pesa au la, lakini wanachosema wenzao wana pesa. Kwa hiyo wakienda mahakamani wenzao wanapewa haki. Hii hukumu ipo jamani, sio kama haipo. Na kama wanayo ni waombe wailete niisome, inaeleza nini? Hilo la kuja kutazama hilo eneo ni suala ambalo linahitaji kutumia busara na hekima. Lakini busara hiyo na hekima haitengui maamuzi ya nini? Ya mahakama. Ndio sheria zetu zilivyo jamani. Sasa wakati mwingine mwananchi anapokuja mbele yako angetamani kile anachokiomba yeye kitokee, kiweze kutokea mbele yako. Lakini tuna suala la utawala bora. Utawala bora, kwanza mihimili isiingiliane, lakini pili, maamuzi yote unayoyafanya yawe ni kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hili ni tatizo, tunakiri ni tatizo la kijamii, lakini lina mkono wa mahakama. Kwa hiyo namna utatuzi wake hauwezi kutokea kwa upande wetu serikali peke yetu. Na hili niliwaambia jambo moja kwa sababu ya msingi wa eka. Kwa nini kwenye kesi yenu hawakujumuishwa Wizara ya Ardhi ambao ndio yenye dhamana ya kutunza eka zote?
Kwa hiyo hilo ndiyo tatizo.